Ameloa, ameloa. Konde ngoma yake imepigwa Qatar. Konde ngoma yake imepigwa Qatar. Na mimi siku moja nilimwambia Dogo Janja, hii ngoma mimi naiotea mbali sana hii. Lakini Mwambino mwenyewe anaelewa. Mwambino sio mtoto mdogo bana. Anajua Harmonize sasa hivi ni msanii mzuri.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa popote ulipo na unaendelea kucheki hapa harakati zetu, au sio? Ni wasaa mwingine ambao nimemtafuta meneja Dingano wa Konde, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu baada ya ngoma ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy, ngoma inaitwa Amelowa. Ngoma hii bwana imepigwa kwenye dimba la kombe la dunia pale Qatar, na wengi wameona, wadau mbalimbali wameona na wamempongeza mwanamuziki Harmonize kwamba ni moja ya wanamuziki ambao wanafanya vyema kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kitendo cha ngoma ya Amelowa kuchezwa kwenye dimba la kombe la dunia pale Qatar. Bwana meneja, mambo vipi?
Bana sana.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Shwari.
Good.
Mlitegemea kwamba ngoma hii ya Amelowa itapenya kiasi hiki kwenda kimataifa?
Hapana. Hatukuweza kutegemea.
Hamkutegemea kabisa.
Sasa nafikiri wewe kombe la dunia rafiki yangu nipigwa ngoma nategemea vipi? Mchezo nini? Balaa gani ile jamaa yangu? Niambie mwanangu.
Waarabu kwa mara ya kwanza wamecheza Amelowa.
So Waarabu, wazungu.
Wazungu wamecheza Amelowa.
Waarabu wengi tunajua wameshatolewa, kwa hiyo kwenda uwanjani sio sana. Wazungu wanajielewa kwa mle ndani. Wanacheza ile ngoma.
Nimeona mashabiki na wadau mbalimbali wamempongeza mwanamuziki Harmonize kwa hatua hii.
Sana tu, sana tu, zaidi ya sana. Na tumependa wale ambao wamekunjua. Yeah, ila ambao wamekunja waendelee kukunja kama kawaida. Ila mambo unayaona.
Kuna watu hawaamini kwamba ile ngoma kweli imepigwa pale uwanjani.
Sasa wao wanachukulia mziki ni kawaida. Mziki sasa hivi umekuwa babu. Au sio bana? Mziki sasa hivi unafika mbali. Unaelewa sijui? Kwa hiyo kupigwa ile ngoma pale sio kitu cha kawaida jomba. Unaelewa sijui? Kwa hiyo ndio wajue kabisa sasa hivi mziki umefika mbali na mziki umepiga hatua. Sio kwa Harmonize tu. Tungependa hata ngoma zingine zao nazo ziwe tunajua zipigwe vile vile. Sio Harmonize peke yake. Labda Diamond au sio bana Rayvanny au sio bana kina Jux kina nani, unajua zile. Ila uweze jua, unajua kwenye 10 lazima apatikane mmoja. Yeah, kwa hiyo mmoja ndio huyo hapo Konde Boy aka Jeshi. Unajua babu. Watu hawaamini ujue.
Hawaamini.
Watu hawaamini. Mimi mwenyewe mwanangu siamini.
Mbona kama mawenge hivi?
Mimi mwenyewe siamini kicha wangu sababu nenda pap. Nikienda mwanangu kwenye nikasema ese. Hii ndio maana nikakausha. Nikasema hebu subiri nikaushe kwanza. Maana nikicheki naona unajua zile. Ni hatari ndugu yangu.
Au sio?
Mimi mwenyewe sikuamini nilipoenda ile sasa story ya Blaza nini nikaona Blaza hapa kaposti nini hapa bwana sielewi, nimeangalia mara tatu tatu nikaona hii hatari. Nikasikiza kiumakini. Nikajua kweli ngoma imepigwa kati.
Amelowa.
Ya, na watu waliokuwepo kwa mkwambia ngoma kweli imepigwa. Sasa unakataa nini ya chimama?
Chibaba anasema kwamba mchongo huo.
Baba ya chimama anakunja.
Uongo, uongo huo.
Na uongo nini sasa? Muongo yeye na watu wake, au sio bana? Sisi tunafanya kitu ambacho kipo na kinaonekana. Kwani Katari pale rafiki yangu siku moja naona pale. Au sio bana? Au Harmonize alikuwa Katari. Akamwambia Harmonize nani, wewe DJ piga kwanza. Harmonize na huyo DJ wa pale wapi na wapi?
Harmonize na DJ wa Qatar?
Wapi na wapi? Ile ngoma imepenya kwa namna moja au nyingine, DJ imeingia kwenye dingano zake akaona bora ipige pale kati. Yeah.
Issue ni kwamba tulitegemea kwamba Amelowa itasikika vizuri kama Lema, ngoma za Lema zilivyosikika, hazijachakachuliwa kabisa, tofauti na hii Amelowa inaonekana kama ni mchujo, yani kama ni mchakachuo umetumika hapa.
Sasa hiyo ndio mbaya. Wewe hujasikia? Wewe hujasikia? Sawa, wewe hujasikia?
Nimesikiliza lakini
Weka sauti mpaka mwisho kwenye simu. Au nikuwekea hapa jomba. Hadi mafans wasikie hapa kinachoendelea. Kwa sababu sio kitu ambacho watu walikaa wamekaa chumbani. Ni kitu ambacho kipo kwenye open uwanjani. Ngoma imepigwa. Wala watu hawajaboost, hawajafanya kitu chochote. Harmonize hawezi kufanya hivyo vitu. Hivi kombe la dunia hauwezi kugushi kombe la dunia jomba. Iko kitu ambacho hakiwezekani. Kombe la dunia huwezi kugushi. Huwezi kugushi kwenye kazi za watu. Wazungu walitumia akili yao kuandaa kile kitu. Ugushi kuna mmoja nyingine eti we. Iko kitu hakiwezekani. Hakiwezekani. Hii itaendelea kuwepo, lakini habari ya mjini Harmonize.
Kwa hiyo pale
AKA Jeshi Konde Boy. Na wanafahamu hilo swala.
Kwa hiyo Amelowa imepigwa kabisa live.
Wewe si umesikia? Mimi mwenyewe nimesikia. Hivi nimesikia. Au sio bana? Na Harmonize kaiweka sasa, Harmonize weke vitu vya kijinga kwenye sasoli yake.
Amelowa. Harmonize.
Kwa hiyo vipi bana? Yule Mnyamwezi anaelewa kinachoendelea na ngoma imepigwa na ngoma imeshapita imetoboa. Au sio bana? Na mimi siku moja nilimwambia Dogo Janja, hii ngoma mimi naiotea mbali sana hii.
Yaani katika ngoma ambazo wamefanya mwaka huu, hii ngoma kali sana, japo kwamba unaichukulia kawaida. Ngoma kali sana hiyo. Hebu angalia video yake.
Ulishawahi kumwambia Harmonize?
Nilishamwambiaga, nikamwambia Janja, hii ngoma kali sana. Umetoa ngoma nyingi sana mzuri safari, lakini hii ngoma itafika mbali. Na kama unabisha utanya, kweli bro, nikamwambia hii ngoma itafika mbali ndugu yangu.
Ameloa.
Ameloa. Ukiangalia kwanza mdundo, jinsi wewe, hebu angalia chupa lile, angalia mdundo, angalia ala, angalia beat, au sio bana? Angalia instrument zilizotumika mle ndani, afu angalia melody Harmonize aliyopita nayo. Wewe unachukulia vipi ndugu yangu?
Ukiangalia wale wazungu ama mashabiki ambao walikuwa pale uwanjani, yani kama hawaoneshi shamla shamla kwamba kuna ngoma inaitwa Meloa. Yani hakuna shamla shamla kwamba wacheze ile ngoma. Unaona kabisa yani kama wapo wapo tu
Nimekuambia hivi, pale kuna mataifa tofauti tofauti. Sio wote wanaelewa Kiswahili jomba. Au sio bana? Lakini pale kuna Senegali, kuna Ghana, kuna Kameruni, kuna bara la Asia, kuna bara la Amerika Kusini, wanatuelewa tunachokizungumza. Unasoma sijui. Na pale, si ndio bana, ukiachana maneno, issue ni kwamba ule mdundo, issue ni mdundo. Ameloa, ameloa, amenye. Yaani hata kama usiimbe ule mdundo. Au sio bana? Sasa unaniambiaje watu wasielewe? Pale kuna watu wanaelewa Kiswahili kibao, 100% pale, au sio bana? 60% wanaelewa Kiswahili.
Pale kwenye uwanja pale.
40% tuachie wazungu wengine ambao wa Italiano kwa wa Ugiriki kwa ambao hawaelewi Kiswahili hata Kiingereza hawajui.
Kwa hiyo wale wazungu wengine ile ngoma Ameloa walikuwa wanaona kama mawingu tu pale.
Sio kama mawingu, au sio bana? Vitu vingi hapo naona kama mawingu, sio ngoma tu peke yake, au sio bana? Kila mmoja alienda pale ameenda kuangalia mpira. Kwa hiyo zile starehe, au sio bana, ni moja ya watu wengine ambao wamekaa kwenye nini? Au sio bana? Kwa hiyo kuna ngoma ambazo hata leo hii zikicheza labda tamasha la Simba Day au Yanga Day, you know what I'm saying? Au sio bana? Unakuta sometime unaona bana kuna ngoma nyingi zinapigwa pale, au sio bana? Unafikiri ngoma zote sisi tunazielewa pale? Kuna ngoma pale za Kiganda, za Kikenya, za Kinigeria, za Kigana, za mbele, za Ulaya, au sio bana? Sio wote wanajua Kiingereza pale uwanjani. Sijui umeelewa? Sio wote wanaongea Kiganda. Umeelewa? Sio wote ambao wanakijua Kizulu jomba. Lakini ile instrumento ile watu wana bang na, au sio bana? Sio hapo ni kufuraha babu. Wanafurahia yani. Watu wengine washawaka, au sio bana? Hawaelewi kinachoimbwa lakini watu wako hapa, au sio bana? Kwa sababu ya furaha, ya furaha. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Ya, ila habari ya mjini lazima wakubali. Meneja Dingano kashaongea. Konde ngoma yake imepigwa Qatar. Siku ambayo anacheza Brazil na Korea, nani wale? Korea nani wanaitwa wale? Korea Kusini wale mandunje mandunje wanapigwa mtu 4 sijui 5 pale sijui nini, ndio Mnyamwezi goma lake linapigwa pale kabla mpira hujaanza.
Kwa hiyo wale Korea Kusini waliloa.
Wa Brazil wenyewe wanaelewa. Kwa nini Brazil wajui tunachokizungumza? Sema Brazil wanakuja kucheza mpira hapa. Wanaelewa. Kwa hiyo wale Korea walikuwa siku ile ndio wameambiwa bana wamelewa, wamenyeshewa na mvua. Au sio bana? Zile mvua zilikuwa nyingi ndugu yangu. Yeah.
Labda kwa mtazamo wako meneja Dingano, unadhani kwa nini ngoma za mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao, ngoma zake hazijachezwa pale kwenye uwanja wa kombe la dunia?
Almasi. Almasi ana nyimbo gani mzuri ya kwenda kupigwa pale?
Mwambino.
Almasi ana ngoma ipi mzuri au ana mdundo gani mzuri ambao unaweza kaenda pale? Labda nikuulize wewe.
Almasi ndo nani?
Umjue Almasi? Almasi Mwambino? Okay. Ana mdundo gani, ana ngoma gani ya kwenda kupigwa pale? Lazima tuongee ukweli. Unaelewa sijui? Kwa hiyo nikiongea hivi sio maana kwamba yeye sio msanii mzuri, hapana. Ila kwa kipindi hichi hapa, au sio bana? Atuache kidogo. Umeelewa? Na dogo ndo kama hivyo. Katari kweli ni moja ya muziki na yes ndo legend. Yeah, mimi nadhani anafurahia, sio mbaya. Yeah, kwa sababu mafanikio ambayo anayapata Harmonize, basi mimi nadhani hata Mwambino anafurahia. Hamna kitu ambacho kina utofauti. Na ndio maana mafanikio ya Rayvanny Mwambino anafurahia. Yeah, hata kama wanakunja macho hawataki kuamini ukweli, lakini Mwambino mwenyewe anaelewa. Mwambino sio mtoto mdogo bana. Anajua Harmonize sasa hivi ni msanii mzuri, Harmonize anajua kuandika, Harmonize ni mwandishi mzuri. Ile nani Mwambino anafahamu. Na hata Harmonize mwenyewe anajua kwamba mimi nisingekuwepo hapa bila nani? Bila Mwambino. Au sio bana? Na nisingekuwepo kwenye game bila nani? Bila Mwambino. Na nisinge focus bila nani? Bila Mwambino. Na ukiangalia focus za Harmonize zote ni Mwambino. Kwa hiyo Mwambino mwenyewe anaelewa kwamba hata dogo ikipigwa ngoma yake Katari hawezi kushangaa. Au sio bana? Ni moja ya kawaida kwenye muziki kwa sababu ndo amemfua. Yeah, hata anajivunia mafanikio kama hayo safi, anajivunia mafanikio ya Rayvanny, au sio bana? Good tu. Kwa hiyo Mwambino mimi nachoona shout out. Afurahie tu, au sio bana? Ila mwambie Chimama aache kukunja. Na Chimama acha aongee kwa sababu Chimama hayupo kwenye kamati kuu ya Mwambino. Kwa hiyo na nafikiri hawezi kumwambia. Kwa hiyo mwacha aongee. Ila habari ya mjini ameloa, ameloa. Katari Neema anacheza siku hiyo.
Nakumbuka
Waache leo hii.
Ya kukunjia, waache roho ya kukunjia. Bado sana. Ya, yani bado sana. Nguvu ya Bana Boy bado sana. Yani hii nguvu ya Bana hii kama hujui. Unafikia Harmonize njia anazopita pita sasa hivi njia za kibongo sasa ameshamaliza. Ukiona njia za kimataifa kama zile, ujue nyuma yetu kuna yule mzee yule anayevuruga vuruga duniani huko, Bana Boy, Mnyamwezi. Kila anachokifanya Harmonize, Bana na mabana sasa hivi tunatoa hii fanya hivi, tunatoa hii fanya hivi, tunatoa hii fanya hivi. Na alimwambia ngoma yako hii ameloa hii itapigwa kombe la dunia Qatar, usiwaze. Kama wiki mbili nyuma alimwambia. Mimi sikuamini. Alivyoniambia pale kamati, nikamwambia sawa, subiri tuangalie. Kweli zimepigwa pigwa ngoma za Nigeria pale kadhaa, mara Lema huyu, hatujalala tumeamka ameloa. Biashara imeisha. Yeah. Kwa hiyo tunajivunia kwa hilo.
Labda unamwambia nini H Baba baada ya kusema kwamba kuna kijana ambaye alienda pale uwanjani akiwa na redio? Ile redio ilikuwa ina ngoma ya Amelowa. Sasa yule kijana akaanza kuicheza ile ngoma kupitia redio pale pale, na baadaye wakachanganya changanya pale mafaili huku na huku, ikaonekana kwamba eti ngoma imechezwa pale uwanjani.
Yaani kata aliongeza redio. Yaani wewe kombe la dunia watu wamewekeza kwenye kila kitu, wengine kiswadu chako unaingia uwanjani una akili. Wewe unafikiri taifa hapa, unafikiri pale labda Geita Gold au unafikiri labda Manungu pale. Lile kombe la dunia, sawa, unaanzaje kuingia na redio jomba? Kioko man. Si ndio? Kelele za mle ndani, wewe unaendaje na redio jamangu?
Unasikiliza Amelowa.
Yaani unaendaje na kiredio mle ndani kwa mfano? Kwa sababu mle ndani kuna kila aina, kila kitu, soundi au sio bana, ambaye imepimwa au sio bana, ambaye imetengenezwa kisasa na wenyewe wenye akili, ambao nyinyi kamati yenu ni kutengeneza mziki wa uwanja wa kombe la dunia. Ndugu yangu uende na kiredio kweli? Ah, wacha lo mbaya bwana. Nyinyi nini bwana? Mwacheni Harmonize apite bwana. Sasa redio ya nini? Haya, okay. Ndo alichukua simu akanasikiliza. Sasa mdundo ndo uchukue simu. Why? Mara ngapi simu zinagongwa hapa na kila kitu, maisha yanaendelea. Au sio bwana? Habari ya mjini waache kuongea ushubwada. Sawa bana, watulie. Tuli sindano yoingie. Mziki ndo kwanza unaanza. Balaa ndo kwanza linaanza. Sijui umeelewa jomba? Waambie hivi, au sio bana, watulie.
Wakina nani sasa?
Ile tujivunie sisi kwanza wa Tanzania na Afrika Mashariki.
Sasa niwaambie wakina nani?
Wachafu. Hao si ndo wanaongea? Si ndo wanasambaza machawa? Wala sasa hivi kuna machawa watoto wa kike wapo Kariakoo pale sasa hivi wanawapa hapa simu nini? Ili mradi tu waendelee kumharibu dogo. Kumbe ndo dogo wanafanyaje? Wanampandisha. Kwa sababu sisi tunapenda kuongelewa.
Sawa. Sawa. Ngoma ya mwanamuziki Harmonize Amelowa imechezwa kwenye uwanja wa kombe la dunia pale Qatar. Sasa kwa hatua hii ambayo Harmonize ameifikia, labda unampa nafasi ya ngapi kwenye muziki wake, kwa sababu hatujaona msanii mwingine kutoka Tanzania ambaye ngoma yake imepigwa pale uwanjani?
Nafasi ya ngapi kwa wapi? Tanzania? Moja.
Harmonize?
Harmonize namba moja.
Namba moja kwenye muziki.
Kwenye muziki. Kwenye kuandika. Inawezekana watu wakasema, huyu namba moja kivipi? Tunazungumzia namba moja. Au sio bana? Kwenye kuandika na muziki mzuri kwa sasa hivi Harmonize. Yaani ukimwacha Alikiba na Diamond, au sio bana? Hawa ma legend washafanya mambo mengi. Ila kwa muda huu hapa, kwa huyu mtoto anachokifanya, namba moja kwangu.
Sawa, mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukipiga story na MENEJA Dingano wa Konde. Jamaa akazungumza vitu vingi sana, bila shaka mtazamaji umeelewa kabisa na umetoa comment hapo chini kitu ambacho meneja amezungumza hapa. Ni kwamba siku ya juzi tuliona bwana kipande ambacho kilikuwa kina trendi kwenye mtandao kikionyesha kwamba ngoma ya Amelowa ambayo iliimbwa na mwanamuziki Harmonize, kwamba ngoma hiyo ilichezwa pale uwanjani kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo wadau na mashabiki mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize waliamua kumpongeza Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa ngoma yake ya Amelowa kuchezwa kwenye dimba la uwanja, dimba la kombe la dunia. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo mwanamuziki Harmonize ameifikia, japo kuna watu wachache ambao wanasema kwamba nyimbo haijapigwa pale uwanjani. Kwa hiyo MENEJA Dingano ameweka sawa kuhusu wale ambao wanasema kwamba ngoma ile haijapigwa pale uwanjani.
Ameloa, ameloa. Konde ngoma yake imepigwa Qatar. Konde ngoma yake imepigwa Qatar. Na mimi siku moja nilimwambia Dogo Janja, hii ngoma mimi naiotea mbali sana hii. Lakini Mwambino mwenyewe anaelewa. Mwambino sio mtoto mdogo bana. Anajua Harmonize sasa hivi ni msanii mzuri.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.